Like kuna ile ukweli ni it's connecting with yourself and God. Okay, God and yourself, God first. So juu Mungu aliweka kitu ndani yangu yenye ni yeye. Hiyo ni breath, na ndio maana ile day una dead, hizi vitu za huku duniani zinabaki duniani. So breath yake ndio iko ndani yangu.
The soul.
So hiyo breath hiyo ndio na connect nayo, hiyo ndio source. So prayer mali nilianza nilikuwa ni aje, nimekuwa na msee mwenye nimeona tu kitu imembeba, hata si maombi yake, ni wasee wanamshikili.
Eh.
So naona ni mimi nilikuwa na challenge ya msee mara mingi, si unakanga maisha ni kama ni lazima, like unaona ile ni kama ni right yetu kuishi, ni kama Mungu anatu
Una feel uko tu entitled tu yani.
jo, ni kama
Una feel tu yani, ah, I can do this.
na kazi ni kucomplain, kazi ni kucomplain, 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 kucomplain. Kaila kuna mwezi haukuwa kazi, mwezi mzima umekaa tu fua, ushaikosa chakula, ulifungiwa nyumba,
Ni kweli man. Na sikufungiwa nyumba ni eh.
ulikosa chakula, ni juu ya kutaka.
Ni ukweli,
Hiyo point
Ehe.
ni ukweli.
hold it there.
Okay.
Wewe kuna siku tu umekaa tu hivi, yani maisha yako nayo imekuwa hivi, si ndio?
Uko mbaya, uko mbaya. Mimi naye nimekuwa mbaya bro.
Swali ni umekuwa mbaya, ushaikosa kitu ya chakula,
Sikosa food ati kukosa. Unajua kuna ile kukosa. Like kuna ile like sasa sina option.
ushaikuwa una mahali pa kuishi,
Sina, sijai kuwa hiyo point. Sijai kuwa point ati man niko kwa streets.
ushaikuwa ati uko sasa ukiwa hiyo mbaya hivyo na uko hosi na una afya.
Sijai kuwa hiyo point.
Sasa nataka sana niwalete hapa kwa hii point yangu, ni kutaka.
God tu ameshu come through
Kuna kitu ulisema God huleta wasee kwa maisha yako with,
kwa life yako with a purpose.
With a purpose.
kuna kitu inaitwanga mawe ya foundation na kuna mawe ya finishing, ndio?
Yeah, totally different.
So unaona mawe ilijenga hapa hatuioni na ni very ugly,
Mbaya mzito.
haihitajiki ati kusharpeniwa ikae vizuri. Juu ikiwekwa tu siku ya kwanza inazikwa.
Yani ni ya chini. Ni ya chini. Hata ikangi 2 hours.
Na hao ni wao wasee wenyewe, enyewe leo mazee ni nipatie 100.
Hiyo ni mbaya. Oya, niwekee mambo yako hapo.
Cheki, sina aibu buda, mi sina food.
Niwekee mambo yako hapo.
Like kuna kitu moja mzae, yani shosho yangu alishoniambia ni aje, kuna kitu inanga.